Sasa wewe Samidoh, ucontrol hii watu yako. Wewe upanga pange maneno yako, na ukishindwa, because you are one of our officers, tutakudiscipline.
Ahlan wasahlan mtazamaji, ikiwa ni siku nyingine tena Mungu amekuja alia nami akanijaalia tuweze kukutana hapa hapa, ukumbi ukiwa ni Kiuk TV. Basi hii leo tunamwangazia mwimbaji tajika wa nyimbo za Kikikuyu Samidoh, ambaye leo hii kazomewa hadharani na mdogo wa Rais Rigathi Gachagua almaarufu Riggy G. Akihutubia waombolezaji kwenye mazishi ya mwenda zake Pauline Nyokabi ambaye ni dadake waziri wa uwekezaji, viwanda na biashara Moses Kuria, Rigathi Gachagua Riggy G alionekana kumshambulia mwimbaji huyu kwa njia ya kumnasihi kuwa makini na masuala yake ya familia, haswa ikizingatiwa yeye ni afisa wa polisi. Huku nikimnukuu mdogo wa rais aliendelea kusema kuwa wewe Samidoh ni rafiki yangu na unajua vile tunakupenda na nyimbo zako, lakini kuna pahali wewe hutuangusha kidogo. Sasa wewe Samidoh ucontrol hii watu yako. Huku Rigathi Gachagua akisema kuwa kila ndovu na mkonga wake, na hivyo awe mwangalifu, sivyo atapewa discipline ya kipolisi, haswa ingatiwa ni mlinda sheria wa serikali na huenda asiruhusiwe kwenda ng'ambo kupitia mziki. Huku Samidoh akionekana kunyenyekea kama amesimama kwa unyonge, ishara ya kuonyesha heshima. Aidha, wadadisi wa siasa mitandaoni ya kijamii wanasema huenda ni Karen Nyamu anayeongea kupitia ushawishi wake wa kisiasa, huku wengine wakiwa na hisia kwamba Samidoh alionyesha msimamo wake wa kisiasa hadharani uchaguzi uliopita, akiwapa shavu Azimio na hapa kisogo Kenya Kwanza ambao hivi sasa ndio wako mamlakani. Samidoh atakumbukwa kwa kusababisha kizaazaa kule nchi bai kati ya wake zake ndiye Eddy Nderitu na Karen Nyamu ambaye ni seneta mteuliwa. Kumbuka Karen Nyamu amezalishwa watoto wawili na Samidoh nje ya ndoa. Je, mtazamaji, maoni yako ni yepi haswa kufuatia maongezi haya ya Riggy G kwa Samidoh? Tupe comment hapo na usisahau kusubscribe Kiuk TV. Mtazamaji, nikikuachilia kideo hiki uweze kuona na kusikia mwenyewe yaliyojiri. Niite Sami Njuguna, ukipenda Samtar.
Please, what this election taught you, mlikuwa mnafikiria raia ndio wanafuata nyinyi. No. They were only following you when you were singing what they want. Mkafika pahali mkafura kichwa, mkafikiria ati nyinyi mnaweza peleka raia pahali mnataka. No, that is not the case. Your work is to listen to the people and sing what they want. Then mtakuwa kwa biashara. Because mkiiba mambo yenu, mfikiria ati raia wanafuataga nyinyi. Hapana. Na wewe sasa Samidoh, wewe ni rafiki yangu. Na unajua vile tunakupenda. Si tunapenda huyu Samidoh na nyimbo zake. Lakini kuna pahali anatuangusha kidogo. Sasa wewe Samidoh, ucontrol hii watu yako. Sababu sasa najua sasa kwejo gwere makone meguongo. What do you do, Samidoh? Unajua wewe ni rafiki yangu, nitakuketisha chini. Unajua hatutaki wazungu wajue mambo yetu vile tunakaanga hapa. Unajua hii wazungu ni ya mtu moja moja. Sasa mkienda huko ikiwa namna hiyo wanatuelewa sana, na hatutaki mambo yetu itoke huko nje. So wewe upanga pange maneno yako, na ukishindwa, because you are one of our officers, tutakudiscipline. Tutakataza wewe kwenda ng'ambo. Ama kama utaenda, utaenda peke yako ndio tusipate aibu. On a lighter note, Your Excellency, andũ a Gatundu mũrĩ o kuo? Mũrĩ o kuo? Your Excellency, ukinikubalia, kwa sababu sijakuja hii Gatundu tangu hawa watu watuombee na watuchague.
Kwa ruhusa yako niingie Kifaransa niwaambie asante. Andũ a Gatundu mũrĩ okuo andũ aitũ? Nĩ inyuĩ mwekire njambo ĩno wega ũguo mũkĩmĩnyitĩrĩra biũ nĩ gwĩthurĩra kana nĩ kũringĩrĩrio? Nĩyo ikarĩte rĩu haha ĩ mũthamaki wa Kenya na yarĩithagia ngũkũ.